Na wengine wanaonifahamu hawafahamu nilikotokea pia. Lakini niseme mimi nimetokea familia ya chini kabisa, ambapo wakati mwingine huwa sijisikii vizuri hata kuongelea. Ndio maana hata ukiingia mtandaoni hutoona. Lakini mimi nimelelewa kituo cha kulelea watoto yatima kama yatima. Na majina nilionayo nimebatizwa kwa kupewa. Kwa mantikio najua shida. Sasa nina watoto wawili, kabla hata sijaenda mbele ningependa kuwaita kwa sababu mwanzo nilipofika nikataka kujua kitu. Atukuzwe. Njoo. Njoo baba. Na nadhani mwingine anaitwa Victor. Njoo. Katika maisha yangu sasa, bahati mbaya au nzuri, waheshimiwa wametangulia kuongelea mengine. Sasa nimewachagua hawa, njoo upande wangu wa kulia na mwingine kwa upande wa kushoto. Nilipofika hapa nikataka kujua watu ambao kidogo wamekutana na madhira ambayo nimekumbana nayo. Mpaka sasa nina vijana zaidi ya 30 nao wafadhili masomo katika vyuo vikuu mbalimbali na sekondari mbalimbali Tanzania, ambao hata sura siwajui wengine. Nimetengeneza mfuko wa MAXENCE wa kufadhili masomo. Lakini nilipofika hapa nikasema nataka kujua kama kuna wenye uhitaji bila kujali namba, ambao mnajua wana uhitaji sana. Nimetajiwa hawa wawili. Napenda kuhakikishia ninyi wawili, mkitoboa darasa la 7 mtasoma mpaka chuo kikuu, mpaka mkome. Niko tayari kuwaingiza kwenye mfuko wangu kufadhili masomo yenu yote, sekondari, chuo, hata kama itakuwa ni kwenye kozi za aina yoyote, nitahakikisha mnaenda. Sawa? Kwangu mimi ninyi ni wanangu, kwangu ninyi mimi hapa, ninyi hapa ni ndugu zangu, kwa sababu mateso niliyopitia kwa kukosa wazazi ni makubwa, lakini nimebebwa na dunia, kwa hiyo narejesha kwa dunia. Na nimeanza na hili kwa sababu ndugu zangu hamjui wanayopitia watoto yatima au wale ambao wengine tunawaita disadvantaged. Access ya elimu ni changamoto na gharama za kusomesha mtoto ni kubwa sana. Wengine mtasema kuna bumu, kuna wengine hawana access hata ya hilo bumu, na wengine wanahitaji zaidi ya bumu, wanahitaji hata support ya maisha. Hawa wawili niliosema, hata support ya maisha yao nyumbani nitaitoa. Lakini shule hii niliitembelea nadhani mwaka jana, mwalimu mkuu, si ndio? Niliitembelea kuweza kujua mahitaji ya shule, nikaangalia, nikasema sawa. Sasa kwa ajili ya shule nimesikia risala hapa, nikasikia wanahitaji library, wanahitaji computer lab. Nimeongea na mke wangu ambaye yeye ndiye aliyenisindikiza mpaka uwanja wa ndege wakati nakuja hapa Arusha, tukakubaliana tutawapa computer lab na library, tutawajengea. Na hatutajenga computer lab tu, tutawapa na kompyuta na kuwasaidia kupata namna bora ya kuwafundisha watoto matumizi ya kompyuta. Na wakati tunaendelea nikawa namuuliza mke wangu zaidi ya hilo, akasema nadhani hiyo shule tuingize kwenye mfuko wa kusaidia. Kwa hiyo tumekubaliana tutawasaidia kwenye kuitoa iliko ndani ya miezi 36 ijayo, shule hii ibaki ni historia kwamba iliwahi kuwa vile. Kwa hiyo sisi tutawekeza zaidi hapa kuhakikisha kwamba tunaiinua shule ndani ya miaka 3 iwe iko kiwango kingine zaidi. Na nilikuwa nafanya utani kidogo na Madamu Hadija, ni kwa sababu katika watu ambao nawalea kuna binti anaitwa Hadija, simjui sura lakini najua yupo, wananitafuta, lakini nilishawaambia kama nakusaidia sitaki kukutana na wewe ili wa focus. Anasoma UDOM. Sasa nilikuwa nakufanyia utani kwa sababu nina kijana anaitwa Khadija ambaye sijui sura yake, na nilimwambia simtumie picha kwa sababu sisaidii sura bali nasaidia binadamu. Na kuna Princess Kisamo. Princess yuko wapi? Princess, where are you? Please come.
Sijui kama wengi mmemnotice Princess. Mmeona nini kwa Princess? Mchangamfu, eh? You have the energy. Princess, give me five. Sasa ngoja nawe nikupe kidogo, sawa eh? Nilitenga kitu kwa ajili ya Princess, nikasema huenda akawa hajawa noticed. Anyway, nitakupa 50,000 muda si mrefu. You have your 50,000 for yourself, okay? Because you had the energy. Give me five. Ndugu zangu, swala la elimu ni swala pana, na hawa maskini wakimaliza darasa la saba nadhani ndio wamemaliza. Huu ni mwanzo wa safari ndefu mbele, na ndio maana nikasema hawa wawili ni wasimamie, vinginevyo wengine huishia hapa. Na mimi wakati nachagulia darasa la saba nilichagulia kwenda shule ya vipaji maalum. Nilikosa mtu wa kunilipia ada. Nilipita barabarani nikiwa na karatasi nikiomba kulipiwa ada. Wengine walinicheka, na nadhani huwa mnakutana na watu wa hivyo, si ndio? Wengi walinicheka, na nilipambana mpaka nikabahatisha mtu akuweza kunisaidia. Kumbuka wafadhili hawa wa chini wao wanaishia elimu ya darasa la saba, hizi sehemu za kulea watoto yatima. Kutoka hapo kutoboa ni kazi, na elimu ya juu ina gharama. Na miongoni mwa changamoto ambazo nilizipata wakati nasoma Blue Boys ilikuwa ni kwamba ikifika wakati wa likizo sina pa kwenda. Nilikuwa nalelewa na walimu, nakaa na walimu, wakati mwingine nalala bwenini na mshikaji mmoja hivi alikuwa anatokea maeneo ya Karagwe huko, kwamba wote wawili hatuna pa kwenda na hatujui tutaendaje. Na nakumbuka kuna mtu anafahamu Mwanza ilivyo hapa, eh? Kuna wanaofahamu Mwanza? Kutoka Blue Boys mpaka Malimbe ni kwa wale wanaoifahamu Dar es Salaam, sijui kama mpo hapa, ni sawa na kutoka Tegeta mpaka Mbagala. Nilikuwa nalazimika kutembea kwa mguu kwenda kuomba 5,000 kwa padre mmoja rafiki yangu, ili kidogo inisukume angalau nusu muhula, 5,000. Sasa nikiwa naongea haya kwa wengine unaweza usielewe, unatembea mpaka unasikia miguu yenyewe inaanza kukushangaa, lakini ni sehemu ya safari ya mwanadamu. Namshukuru Mungu, nilipo nina kampuni zangu tatu, nina watendaji zaidi ya 100 katika kampuni hizi. Nafarijika kwamba ni miongoni mwa kampuni zinazofanya vizuri nchini, na faraja yangu imekuwa ni kurejesha, na katika kurejesha huko kwanza nafarijika kwamba nimekuwa mgeni rasmi katika mahafali ya kwanza ya darasa la saba ya watoto saba tarehe 2 mwezi wa 9, ambayo ni sawa na 9 toa 2 ni sawa na ngapi? 7. Na nikasema hii ni siku ya kipekee kwangu. Nilikuwa na mkutano na bodi ya wakurugenzi Zanzibar. Nikawaomba sana kwamba tafadhali naomba niwaache niende. Wakurugenzi wakaniambia nenda. Kwa hiyo nafarijika hata wenzangu walinielewa, kwa sababu niliwaambia hiki kitu kwangu kina thamani kubwa sana. Lakini Upendo nilimchukua katika mazingira ambayo naye alianza kukata tamaa. Nikamwambia nitakubeba. Anaanzisha kampuni ya kwanza ya uwakili. Nikawa namsaidia hata namna ya kuhakikisha kwamba kampuni inasajilika na inafanya kazi na ushauri. Lakini nafarijika kuona kwamba mambo mengi yanaendelea na shule inaendelea, na naahidi kutokuacha kuwapa mkono familia hii na wadogo zake Upendo wote wamekuwa wadogo zangu, wameshajuana, wameshaingia kwenye familia yangu, familia inayochukua kama wadogo zetu. Lakini nafarijika kwamba nimeongeza watoto wawili kwenye familia yangu, na niwashukuru wazazi ambao mmewaleta watoto wenu hapa na kuiamini shule hii, lakini niwahakikishie hamtajutia uamuzi wa kuleta watoto wenu hapa. Na nisingependa kuongea kwa maneno mengi sana kwa sababu mambo yanayohusiana na masuala ya elimu, masuala ya ushauri kuhusiana na maadili kwa watoto yametolewa, ila nachukua fursa hii kuwapongeza wazazi ambao watoto wenu wamemaliza darasa la saba. Lakini yawezekana kuna mmoja hapa anaweza akasema kwa kweli hata mwanangu labda anahitaji hata ushauri tu, wakati mwingine si pesa, afanye nini zaidi au tufanye nini ili mtoto aweze kwenda mbele. Mimi na binti ambaye anakaribia kumaliza kidato cha 4, na naelewa watapotoka kwenye phase hii, kuna ka phase wanaenda kupitia as teens, teenagers. Phase hiyo wazazi mkihitaji tushauriane, naweza nikapatikana. Mwisho walimu, kuna kitu nimeambiwa kweli. Mke wangu kaniambia niseme kitu kwa niaba ya familia.
Tunatoa zawadi kwa walimu. Zawadi kwa walimu, mimi na mke wangu tutawapa shilingi 500,000.